Rivers watua Dar kwa mafungu waja kuiwinda Yanga. E bwana, kikosi cha Rivers kimetua Dar alfajiri ya saa 9 na habari ambayo imekuwa ya kushtusha ni kwamba wamefika kwa mafungu, kwa maana ya msafara wa kwanza umetua leo saa 9 alfajiri, lakini msafara mwingine utatua Dar leo saa 4 kamili za usiku. Hiyo imekuwa kama ambavyo imeripotiwa hapo awali kwamba klabu ya Rivers inakumbwa kidogo na ukata, jambo ambalo limesababisha hata kusafiri kwao wamesafiri kwa mafungu, ambapo mara baada ya msafara wa kwanza kutua leo, basi msafara mwingine unatarajiwa kutua saa 4 usiku na ndege ya kimataifa ya saa 4 usiku ambayo itatua katika uwanja wa Julius Nyerere, uwanja wa kimataifa Terminal 3, ambapo ni rasmi wataanza harakati zao za kuiwinda Yanga katika mchezo wa marudiano hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Rivers United walitarajiwa kutua siku moja kabla ya mchezo kwa maana ya kesho Jumamosi, lakini mara baada ya kuweza kuweka mambo yao sawa, wameweza kusafiri na kutua alfajiri ya leo, lakini kwa mafungu mafungu, sio kama ambavyo imekuwa ikitarajiwa au ikiwa ikitegemewa pale ambapo unaona klabu ya Yanga mara zote imekuwa ikisafiri ama Simba ikisafiri, basi watafika pamoja, kikosi kizima huwa wanafika pamoja, kwa maana ya kikosi chote cha wachezaji pamoja na benchi la ufundi na baadhi ya viongozi huwa wakisafiri wanasafiri moja kwa moja. Hiyo ni kulingana na uchumi wao kuwa sawa, tofauti na Rivers United ambapo uchumi wao umeonekana ni wa kuyumbayumba mpaka kupelekea kusafiri kwa mafungu mafungu. Kwa hiyo msafara wa kwanza tayari umeshatua alfajiri ya leo na msafara wa pili unatarajiwa kutua hapo saa 4 kamili usiku kama ambavyo unaona hapo, msafara wa kwanza tayari ndio umetua. Unaona wachezaji wanatoka katika uwanja wa ndege na wamepokelewa vyema, na unaona basi ambalo wamepewa hapo Rivers United wamepewa basi zuri, tofauti na Yanga ambapo waliwapa basi bovu kule nchini Nigeria. Hivyo endelea kukaa hapa kwa ajili ya kupata taarifa nyingine bora na nzuri zaidi.